Na hii ni sehemu ya 5. Katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, tuliishia pale ambapo Juma alikuwa ameshamshtukia kwamba yule mfanyakazi wao anayefanya kazi za ndani ni mchawi, anamroga mke wake na mke wake anakuwa anachoka sana. Je, nini kitakachoweza kuendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 5, simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Ajabu. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Na simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Karibu. Juma aliporudi na ule mchicha, ni mke wake ndiye aliyeingia jikoni kuuchemsha ule mchicha, alafu ni mke wake ndiye aliyepika chakula cha usiku. Yaani Juma alibaki akishangaa tu, maana uvivu wa mke wake aliuelewa vizuri sana. Alijiuliza kwamba uvivu wa mkewe umeenda wapi? Hakupata jibu, ila walikaa pamoja na kula chakula, huku Mariam akilalamika sana kushindwa kulala kabisa, na wala usingizi ulikuwa haumpati. Na muda huu akamwambia na mume wake, hivi unajua ni siku mbili hatujalala? Ana akadakia, kwa nini hamlali dada? Yaani usingizi hauji tu, sijui kwa nini. Labda kuna kitu chumbani kwenu dada, hasa kwenye godoro lenu. Mnatakiwa kuchunguza ni kitu gani, maana kuto kulala nako ni ugonjwa mkubwa sana dada. Juma akakumbuka kuhusu zile mbegu ambazo aliziweka chini ya godoro lao. Kwa hiyo alipanga usiku wa siku hiyo akazitoe zile mbegu ili waweze kulala. Na kweli usiku ulipofika, Juma alienda kutoa zile mbegu na kuzitupa nje, kisha yeye na mkewe wakaenda kulala. Yaani hapo hawakuongea kitu chochote, kwani ni moja kwa moja walijikuta wamelala, tena walilala usingizi mzito sana. Kuja kushtuka ilikuwa ni saa 10 jioni ya siku ya pili. Yaani waliamka wakiwa na uchovu na usingizi bado. Juma alikaa na kuwaza sana ile hali. Yaani toka jana ndo tumelala hadi muda huu. Mariam na yeye akaamka huku akijinyosha nyosha na kumuuliza mume wake, kwani saa ngapi saa hizi mume wangu? Saa 10 jioni. Au tuliamka alafu tukalala tena? Sidhani kama tuliamka. Hii inaonyesha ni tangia tulivyolala jana usiku. Basi Mariam aliona waende kwanza kuoga ili kuondoa ule uchovu na usingizi, na ndipo walipoenda sebuleni ambapo Ana alikuwepo akimlisha mtoto. Basi Ana alisalimia na Mariam alianza kumuuliza Ana, eti Ana, tuliamka asubuhi alafu tukaenda kulala tena eh? Hapana dada, toka mlivyolala jana ndo mnaamka muda huu. Mariam alimwangalia mumewe na kumuuliza, Juma, uliweka nini chumbani kwani? Juma hakujibu kitu. Aliwaza sana, badala ya mchawi kuonekana ni Ana, ila kaonekana ni yeye tena. Hakujibu kitu kwa kweli. Ana aliwakaribisha mezani ili wapate kula, na moja kwa moja Juma alihisi ya kwamba kile chakula kimepikwa na mke wake, ingawa hakuwa na cha kufanya zaidi ya kwenda kulala tu. Kabla ya kwenda kulala tena, Mariam aliamua kupitia nyumba yake na kukuta kote kumefanywa usafi vizuri kabisa. Kweli Ana, ulikuwa unaumwa mdogo wangu. Leo umefanya usafi wewe mwenyewe kote kabisa. Chumbani kwangu utasafisha kesho Ana, sawa? Sawa dada, hakuna tatizo. Basi moja kwa moja Mariam alienda na mume wake chumbani kwa ajili ya kulala. Hapa kabla ya kulala, Juma alimhoji kwanza mke wake ili kujua ya kwamba anaonaje kile kilichokuwa kimetokea. Mke wangu, hivi ile swala la sisi kulala jana na kuamka leo saa 10 jioni unalionaje? Yaani mimi hata alinishangazi sana. Sababu tujalala kwa siku mbili. Inawezekana ikawa ndio sababu ya sisi kulala usingizi mzito kiasi hiko. Ila tunajiuliza, ni kwa nini tulishindwa kulala kwa siku mbili? Uliweka nini chumbani mume wangu? Maana Ana aliposema ndo ulikuja kutoa usiku wa jana na ndio tukafanya tuweze kulala. Ni kitu gani uliweza kuweka? Sikuweka uchawi wala sikuweka uganga, ila tu nilitaka wewe ugundue. Nigundue nini jamani? Nilitaka ugundue kwamba kuna mtu anakuroga. We, sirogeki kizembe kivyo. Umesahau ya kwamba mimi sirogeki?
Hata wewe mwenyewe tu huwezi kuniroga mimi. Mara ya mwisho nadhani ni hiyo mimba tu ndo alifanikiwa mimi kuniroga, ila mimi sirogeki kirahisi. Haya, umeshinda Mariam. Ila kiukweli huyu Ana mimi simpendi kabisa humu ndani. Kama umpendi shauri yako, ila mimi nampenda sana. Juma hakutaka marumbano na mke wake, kwa hiyo aliamua kulala tu kwa muda huo, na walilala vizuri kabisa. Kulipokucha asubuhi leo, Juma alijiandaa na kwenda kwenye shughuli zake, ambapo hakwenda kwa takribani siku 3 ili aweze kumbamba Ana, ila hakuweza, maana Ana alifanikiwa kuambiwa kwamba yeye ni mgonjwa. Hiko kitu kilimchukiza sana, ila hakuwa na la kufanya. Nyumbani kama kawaida alibakia Mariam na msichana wake wa kazi Ana pamoja na mtoto. Kama kawaida ili ratiba ya Mariam kulala sana ilijirudia, na alipoamka alikula tu na kurudi tena kulala, na mara nyingine alilala pale pale sebuleni kwa kuona uvivu kwenda chumbani. Siku moja mida ya jioni, Mariam alikaa na Ana na kuanza kuongea naye mambo mbalimbali, ambapo Mariam alimuuliza Ana, Ana, hivi unaamini kwenye swala la uchawi? He? Uchawi? Ndiyo uchawi. Mimi huwa nasikia tu kuwa uchawi uchawi, ila kiukweli huwa siamini kabisa mambo ya kichawi. Hujawahi kurogwa wewe? Sijawahi, ingawa nahisi babangu ndo amerogwa ili asinitake mimi mtoto wake. Basi huo ndo uchawi yani. Ila mimi nilipewa kinga hiyo hatari na siwezi kurogwa kabisa, mimi sirogeki. Kwa hiyo na nyumba yenu mliweka kinga? Ndiyo, kuna mganga alikuja hapa na tulifikia kichwa cha mbuzi hapo mlangoni kwa ajili ya kinga. Basi hatuwezi kurogwa kabisa humu ndani. Mbona unachekana? Unajua nini dada? Waganga wengi ni waongo sana, na usipokuwa makini utakuwa mtumwa wao. Sasa unanishauri nini Ana? Maana maisha haya bila kujikinga jamani ni kazi bure ujue. Mimi sijui, ila sijawahi kujikinga. Sema tu huwa naona waganga waongo, sema inawezekana wa kwenu akawa ni mkweli. Ni mkweli ndio. Tulifikia kichwa cha mbuzi mlangoni. Hapa Ana hakuendelea tena na mada hii, kwani alibadilisha mada na kuendelea na maongezi mengine. Juma alirudi usiku, maana siku hii alichelewa kurudi. Kwa hiyo moja kwa moja alienda kula, na aliposhiba tu aliamua kwenda kulala sababu alikuwa amechoka na kazi zake. Ila kama kawaida mkewe na yeye alimlalamikia kwamba amechoka sana siku hii ya leo. Juma aliweza kutambua kwamba yale yale ya kipindi kile yamejirudia tena. Basi bwana, leo walilala tu huku Juma akiwaza sana ya kwamba ni kitu gani afanye, maana nia yake kubwa ni kumuumbua Ana, alafu mkewe amtambue Ana na kumfukuza yeye mwenyewe. Yeye binafsi Juma alishahisi ya kwamba kuna jambo sio jema linaloendelea kwa Ana kwenye nyumba yake. Basi aliwaza sana kwa usiku ule, ila kuna mahali ambapo aliwaza kwamba atapata usaidizi wa haraka sana. Akawaza ya kwamba mahali hapo aende kesho yake. Usiku wa deni haukawi kukucha. Kulipokucha asubuhi na mapema leo, Mariam naye aliamka, ila chai ilikuwa tayari imeshatengwa mezani. Kwa hiyo ilibidi Juma anywe kwanza chai kabla ya kuondoka nyumbani kwake. Wakati anaondoka, Juma alimwambia mke wake, mke wangu, unatakiwa kuwa mwangalifu sana humo ndani Mariam. Kwani mimi sio mwangalifu jamani? Hapana, nimekuambia maana wewe unapenda sana kulala. Au unahisi Ana anaweza kutuibia? Aibe nini humu ndani? Kuna kipi cha kuibiwa? Ila mke wangu, mara nyingine unadharau sana ujue. Sio dharau, au abebe hiyo friji au anaweza kuibeba. Hebu tusitaki kumtia dhambi mtoto wa watu kwa kumwazia vibaya. Mbona tumeishi naye vizuri tu. Basi Juma aliondoka zake tu kwa muda huo. Naam. Moja kwa moja Juma alienda kwa mganga wa kienyeji kama ambavyo wazo lake lilikuwa likifanya kazi. Alipofika pale alisubiria na kwenda kuhudumiwa yeye, ambapo yule mganga akamwambia, nimeshajua tatizo lako kijana, umekuja hapa ili mke wako aweze kugundua ya kwamba mdada wa kazi mnaishi naye ndani ni mchawi, si ndio? Ndio mganga, yani hilo ndilo lengo langu kubwa.
Sijui nani amekuonyesha hapa kijana. Ni rafiki yangu alishia kuniambia kuhusu wewe na ndio maana nimekuja moja kwa moja kwako. Sawa, umefika kwenye suluhisho kijana. Mganga, niambie kwanza, yule binti ni mchawi sio mchawi? Kumbe hata wewe huna uhakika na wazo lako, si ndio kijana? Sina uhakika mganga, ila kuna kila ishara ya kwamba namuhisi ni mchawi. Sawa, mimi sitakujibu, ila hii dawa ndio itakayokujibu wewe na mke wako ya kwamba mdada wenu wa kazi ni mchawi ama sio mchawi. Kijana, kwanza weka hapo salimia babu, alafu nikupe dawa. Salimia babu ndo nini? Ni hela 20,000 ndo salimia babu. Juma alitoa hizo hela na kuweka sehemu aliyokuwa ameelekezwa. Kisha yule mganga alitoa dawa kama ya unga unga hivi na kumwambia Juma, kijana, subiria wote wakiwa wameenda kulala, alafu wewe utaamka na kwenda kwenye mlango wenu wa kutokea ndani kwenda kwa nje. Yaani usitoke nje, ila utaweka hiyo dawa hapo, utanyunyuzia. Ila kabla hujanyunyuzia, unatakiwa kunuizia maneno ambayo utasema kwamba mchawi yoyote yule ndani ya hiyo nyumba agande hapo. Alafu asubuhi mtamkuta ameganda. Ila hakikisha wakati unaweka hii dawa hakuna mtu yoyote atakayekuja kukushika mguu. Juma aliona sharti hilo ni rahisi sana, maana mule ndani kwake ni nani wa kumshika kwenye huo mguu muda wa usiku? Ukizingatia mkewe anapenda sana kulala, kwa lazima atakuwa amelala kwa muda huo. Juma alimshukuru sana yule mganga na kuondoka zake na ile dawa kwenda nyumbani kwake. Naam, yani Juma alikuwepo nyumbani kwake, ila alikuwa akingoja tu usiku ufike ili aweze kuifanya ile dawa yake. Na walipomaliza kula chakula cha usiku kama kawaida, wote waliinuka na kwenda kulala pamoja, na yeye mwenyewe Juma akaenda kulala. Kwenye mida ya saa 5 za usiku, Juma alienda na ile dawa hadi pale mlangoni, kisha akanuizia maneno yake na kutaka kunyunyuzia ile, ila alishangaa anashikwa mguuni. Alishtuka sana Juma na kuangalia ni nani kamshika. Alishangaa kuona ni mtoto wao ndiye aliyekuwa amemshika. Kwa kweli Juma alijikuta akiogopa sana, hata akajikuta anashindwa cha kuongea. Alianza kuita, Ana, Ana. Ana alitoka nje na kwenda hadi pale mlangoni ambapo Juma alimwambia Ana, mbona umemwacha mtoto atembee usiku? Hata sikujua shemeji, alafu kumbe sikufunga mlango wa chumbani kwetu, samahani shemeji. Ana aliinama na kumbeba mtoto yule, alafu kwenda naye chumbani. Kwa kweli Juma alishindwa kuendelea na chochote pale wakati ule, zaidi tu ya kurudi chumbani ambapo alimkuta mke wake amekaa, alafu amechukia sana na kuanza kumfokea Juma. Ulienda kufanya nini muda huu uko nje wakati tumelala? Sikuwa nje mke wangu, nilienda jikoni kunywa maji. Juma muongo wewe. Toka lini ukanywa maji usiku? Hata hivyo, si ulinunua maji mwenyewe ukaweka chumbani yale pale. Umeshindwa nini kwenda kuyachukua na ukanywa? Hebu sema ukweli. Kama una wanawake wako huko, sema. Maana haiwezekani kabisa kwa kitu unachokiambia hapo, unachoniambia hapa. Juma hakuwa anapenda sana marumbano na mke wake. Hivyo basi akamuomba kwa muda huo waweze kulala tu. Naomba tulale Mariam, hata hivyo nimechoka sana. Mariam alimwangalia mumewe na muda huo hakusema neno zaidi, na yeye kujilaza tu pale pale kitandani. Naam. Leo kulipokucha tu Juma alijiandaa na kuondoka zake. Yaani leo hata chai hakunywa, sababu akili yake ilikuwa ikiwaza mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Haswa haswa swala la mke wake pamoja na mfanyikazi wake Ana. Ni mambo ambayo yalimtatiza sana. Mariam alipoamka leo alienda kama kawaida yake sebuleni kunywa chai huku akilalamika kuchoka sana. Basi Ana alimwambia waongee kidogo pindi atakapomaliza kunywa chai Mariam. Na kweli Mariam alipomaliza kunywa chai aliweza kuongea na Ana. Dada, si unalalamika kila siku nachoka? Ndio, nachoka sana. Hata sijui nifanyeje kwa kweli. Dada, unaonaje tukiwa tunasaidiana na mimi kazi? Sasa ndo sitochoka? Ndio dada, maana utakuwa yani mwili wako unaushughulisha. Hapana.
nitachoka zaidi. Jamani, mimi kufanya kazi za ndani siwezi. Huwa naona uvivu sana Ana. Wewe endelea tu kwa kweli, maana mimi siwezi kabisa kufanya hiyo kazi. Ana alishindwa jinsi ya kuendelea kumshawishi, kwa hiyo alimuacha vile vile aendelee kulala na kuchoka. Juma leo hakukaa sana kwenye shughuli zake, kwani moja kwa moja alienda kwao kuzungumza na mama yake, maana mambo yalikuwa yanazidi kumtatiza mno. Alimkuta mama yake pale na kumsalimia, kisha kaanza kuzungumza naye. Mama, naomba unisikilize. Hali ya mke wangu kuamka na kusema kwamba amechoka sana, kwa kweli mimi binafsi hainiridhishi kabisa. Ni wazi yule binti mfanyakazi wa kazi za ndani anamtesa mke wangu. Ndio maana mke wangu anachoka sana mama. Pole sana mwanangu. Sasa mimi nikusaidiaje? Sasa mama, nimetumia kila njia ili kumkamata yule binti, lakini mama, njia zote zimeshindikana. Mfano, njia gani umetumia? Juma alimweleza mama yake jinsi alivyoenda kwa mganga na jinsi mganga alivyompa dawa na vile ilivyokuwa usiku. Mama yake alishangaa sana na kuuliza, "He, kwa hiyo mwanao anatembea?" Ndio mama, mwanangu anatembea. He, makubwa. Yule mtoto anatembeaje jamani? Katambaa lini sasa? Hata mimi sijawahi kumuona kitambaa mama, ila tu nilimwona akitembea. Inasemekana ni chakula anachokula. Mnampa chakula gani siku hizi? Zaidi ya yale maziwa mliokuwa mkimtengenezea kijabu ajabu tu. Mama, siku hizi anakula chakula tunachokula sisi. Amekuwa yule mtoto na inasemekana alikuwa toka tumboni. Siwezi kubishana sana na wewe. Ingawa mimi ni mtu mzima, ila sijawahi kushuhudia mtoto wa hivi. Huenda kuna ukweli, ila hapo usiku ndo sijakuelewa. Unasema alikuwa anafanya nini sasa usiku hadi wewe akakushika mguu? Hata sielewi mama. Ana alisema kwamba alisahau kufunga mlango, ndo mtoto akatoka mule chumbani. Ina maana siku hizi mtoto analala na Ana? Ndio mama, analala na Ana. Ila Juma, kiukweli mwanangu, mke wako ni mvivu sana. Hadi kulala na mwanaye anaona uvivu. Lo, haya tuachane na hayo. Ila mimi kuna hisia mbaya napata kwa mtoto wenu. Hisia gani mama? Nahisi mtoto wenu ni mchawi pia. Hapa Juma alipinga vikali na kutaka kumwelewa kabisa mama yake, yaani kumuita mtoto wake ni mchawi. Kwa kweli alichukia Juma, na muda ule ule Juma alimwaga mama yake, ila mama yake akamwambia, usichukie Juma mwanangu, sikuwa na nia mbaya kukwambia hivyo, ila kwa ushauri wangu nenda kaongee na mke wako ili mumfukuze huyo Ana anayewasumbua kwenye nyumba yenu. Juma alimwitikia tu na kuondoka zake, maana alishachukia kabisa. Naam. Wakati Ana amekaa mchana huu akila na Mariam, alianza kuongea naye kuhusu mumewe Juma. Dada, hujawahi kupata matatizo yoyote ya shemeji kuwataka wadada wa kazi? Hapana. Namwamini sana mume wangu. Ni vizuri kumwamini, ila wadada wengine wa kazi sio waaminifu kabisa. Unaweza kushangaa kumbe anatoka na mume wako. Mimi namshukuru Mungu sijapata wadada wa hivyo kabisa. Sema hata hivyo huwa sidumu na wasichana wa kazi. Wewe Ana umekuwa pekee kabisa kwangu kwa kweli. Hadi nahitaji kuishi na wewe hapa maisha yangu yote. Asante dada, unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa nini? Kuna nyumba moja hivi kulikuwa kuna mdada wa kazi. Basi baba mwenye nyumba kila siku akawa anasema huyu mdada aondoke, simtaki. Kumbe yule baba kamtaka yule mdada, ila mdada kamkataa sababu ana msimamo. Basi wenye nyumba akahisi labda mdada wa kazi ni mbaya, wakaamua kumfukuza. Kisha yule baba akamleta wara yake kama mdada wa kazi. Jamani, ila wanaume wana mambo nyie. Tena sana dadangu. Ila Ana, nina usingizi hapa balaa. Nasubiri kidogo tu chakula kishuke shuke nikalale. Sawa dada. Na kweli Mariam alikaa, baada ya muda mfupi alilala. Usiku wa leo Juma alikuwa na mawazo yake ambayo kayapanga toka mchana alipotoka nyumbani kwao. Kwa hiyo alipoenda kulala na Mariam, aliamua kuongea naye kwanza. Mke wangu Mariam, Jambo nahitaji tufanye kwenye nyumba yetu. Jambo gani tena hilo Juma? Nahitaji tumfukuze Ana humu ndani. Kusiwe kuna mfanyakazi kama yeye. Kuna msaidizi tutamtafuta mwingine. Kwa nini umeamua hivyo? Mke wangu huyu Ana mimi simuelewi humu ndani. Humuelewi kivipi? Yupo kama mchawi. Kaa mchawi mwenyewe na huo malaya wako ulioanza kuufikiria sasa hivi. Unafikiri hayo mawazo yako sijapata? Yaani unachokipanga wewe Juma, ujue kwangu kimeshafikiriwa muda sana. Kwa hiyo wewe unataka kumfukuza Ana hapa ili ukalete hawara yako aje kunisaidia kazi, si ndio? Hapana, hilo halikubaliki. Mariam, amekuwa hayo. Kumbuka ni wewe ndiye uliokuwa unasema kwamba siwezi kukusaliti. Nilisema ndio, ila wanaume hamwaminiki nyie. Imekuwaje nisiaminike tena? Ni kipi kimebadilika kwangu Mariam? Mimi ni Juma yule yule siku zote, nimebadilika nini sasa? Mariam hakumjibu mumewe, bali alijigeuza na kulala akilalamika kwamba amechoka kama kawaida yake. Bwana bwana, kulipokucha tu asubuhi na mapema, Juma alijiandaa vizuri kabisa na hata kunywa chai hakunywa wala nini. Kwani moja kwa moja alienda tena kwa yule mganga wake, kwani alihisi kwamba huenda safari hii akamsaidia. Basi alipofika na kuingia, yule mganga alicheka sana kisha akamwambia Juma, nilijua tu itashindikana, maana pale kwako pamekuwa pazito sana kijana. Sasa nifanyaje babu? Weka kwanza salamu ya wazee. Basi Juma aliweka pesa na kuendelea kumsikiliza yule babu tu. Basi babu alitoa dawa ambayo ilikuwa kama ya maji hivi, alafu akamwambia Juma, hii dawa nenda kaika kwenye jagi la maji ya kunywa, weka yote, alafu acha mkeo na huyo mdada wa kazi wanywe, alafu utapata jibu hiko unachotaka kufahamu. Najua hii utafanikiwa kijana. Nitafanikiwa babu, naona kabisa nitafanikiwa. Asante sana babu. Juma alimshukuru sana na kuondoka zake. Yaani hakutaka hata kwenda tena kwenye shughuli zake, kwani kwa muda huo moja kwa moja alirudi nyumbani kwake, kwani yeye alikuwa na hamu sana ya mkewe aweze kugundua kwamba Ana ni mchawi. Alitamani sana mkewe ajue ya kwamba anachoka kwa ajili ya Ana. Juma alifika kwake na kukuta ndio Ana anaandaa chakula mezani. Wakati huo Mariam amekaa kwenye kochi tu, yani Juma aliona ndio wakati sahihi kabisa ule. Basi alienda jikoni na kuchukua jagi la maji na kujaza, kisha akaweka ile dawa yote na kupeleka mezani huku akisema, Ana, umeenda chakula bila hata kuweka maji. Ningeweka shemeji, ila nilienda kwanza kuchukua maji ya kunawa, ila umenisaidia shemeji, asante. Juma alitabasamu tu. Basi Ana alimfuata Mariam na kumwambia, dada jamani, yani umekaa tu wakati mumeo ndo yupo kuandaa maji ya kunywa. Hukumwona dada? Ana, haya maisha ya mimi na mume wangu yaache tu kama yalivyo. Kwani hajui kama mimi nachoka sasa? Anajua vizuri, hata sikumize kichwa. Basi Mariam alisogea mezani na kumsalimia mumewe, ambapo Juma alimwambia Mariam, mke wangu, unywe maji kwanza alafu ndo ule. We, mambo ya wapi hayo? Ninywe maji kwanza alafu nishibe. Ninywe, yani nishibe maji tu, niache kula chakula. Mimi nakula kwanza alafu maji baadaye. Juma alimwangalia Ana na kumwambia pia, na wewe Ana, si unywe maji kwanza ndo ule chakula. Na mimi kama dada hata sijazoea kunywa maji kabla ya kula chakula shemeji. Basi wote wakapakua kile chakula na kuanza kula. Yaani Juma alikuwa anatamani sana wanywe maji, maana pale wakinywa maji ndio kila kitu kitagundulika. Wakiwa wanaendelea kula bwana, mara waliona tu lile jagi linasukumwa na kuanguka chini, ambapo lilimwagika maji yote. Hapo Mariam alishangaa. Ha, jamani we mtoto, kwanza kutembea ndio unapanda hadi juu ya meza? Sasa kutupa jagi hilo ndo nini? Juma aliangalia na kusikitika mno hadi alijikuta akikosa hamu ya kula kabisa, kwani hakuongea kitu zaidi ya kuacha kula na kuondoka zake. Ana alimwangalia na kumuuliza Mariam, dada, mbona shemeji ameacha chakula?
Sijui, labda ameshiba. Kamuulize dada. Huwa sina huo muda. Mtu mzima lazimishwe kula. Akiwa na njaa atakuja yeye mwenyewe kula. Yaani mimi niache kushiba nianze kuuliza uliza watu kwa nini umeacha chakula? Aka. Kama amekula huko alipotoka utajuaje? Labda akachukia mtoto kuangusha jagi dada. Yaani kuangusha jagi tu ndo achukie? Lingekuwa limevunjika je? Singe angejinyonga kabisa. Aniondolee balaa lake hapa. Ana alienda kuleta maji mengine ambapo walikula na kumaliza pale. Na walikula wakashiba kabisa. Huku Juma hakutoka tena chumbani bwana. Alijikuta akitafakari sana bila jibu lolote. Yaani alikuwa kama haamini chochote kile ambacho kinatokea katika ile familia yao. Muda huu Mariam alienda chumbani na kumkuta mumewe kajinamia tu na mawazo kibao. Mume wangu, wewe una tatizo gani kwani? Kwa kweli Mariam, naomba tu tumfukuze Ana. Mimi siwezi kuishi na Ana humu ndani. Sababu kubwa kumfukuza Ana ni nini? Ana ni mchawi mke wangu. Yule binti ni mchawi kabisa, mimi nakwambia. Hivi Juma, uchawi unaujua wewe? Ukiambiwa toa ushahidi kwa hoja yako ya kwamba Ana ni mchawi, utatoa ushahidi gani? Sina haja ya ushahidi, ila Ana ni mchawi. Tena ni mchawi sana. Nataka ondoke kwenye nyumba yangu. Sikia nikwambie Juma. Siku ya kuondoka Ana hapa, ujue ni siku hiyo hiyo na mimi nitaondoka. Siwezi kuangalia ukitaka kumnyanyasa mtu asiyekuwa na hatia sababu tu ya mawazo na hisia zako. Mwache Ana kama alivyo. Kwa kweli Juma alichukia sana, hata hakujua imekuwaje hadi akili za mke wake kutekwa kiasi kile. Basi bwana, siku hii ya leo ndio Juma alienda tena kwenye shughuli zake. Ila alikuwa na hasira sana kiasi kwamba alikuwa akitembea huku akiongea peke yake, maana alikuwa ameijaza hasira kubwa sana kwenye moyo wake. Basi Juma alifanya shughuli zake huku akiwa na mawazo sana kwa siku ya leo. Alipomaliza akaondoka, ila njiani akakutana na yule binti ambaye huwa wanakutanaga mara kwa mara. Niambie baba Mishi, hivi mara ngapi nikukatalia kumuita mwanangu hilo jina? Haya, yameisha. Vipi, ulifanikiwa? Nifanikiwa wapi? Sikuweza kumbamba wala nini. Ngoja nikuulize. Niulize tu. Hivi wewe hufurahi kula chakula anachokupika mke wako? Hufurahi kuona kazi za nyumbani kwenu zikifanywa na mke wako? Hebu naacha kunichanganya. Sasa ningekuwa na furahi, na kwa nini tulimtafuta msaidizi? Sipendi mke wangu achoke. Ona hata unyumba sipati, maana kila siku anachoka. Ngoja nikuulize tena. Toka mkeo ajifungue umeshawahi kupata unyumba? Sijawahi, sababu ya mtoto. Kwa hiyo sasa hivi ni mdada wa kazi, amekuwa kikwazo. Ngoja nitakusaidia. Ila kwa nini haukunitafuta mimi nikusaidie? Ningekutafutaje? Sijui unapopatikana. Ngoja tukikutana safari ijayo nitakwambia jinsi ya kunipata mimi. Yule dada alisogea na kuchuma majani fulani hivi, kisha akamwambia Juma, haya majani ukifika kwako yatwange, alafu kimaliza kuyatwanga jipake wewe na mkeo. Nataka muone kila kitu ambacho Ana huwa anafanya kwenye nyumba yenu. Ila mkiona msifanye chochote kibaya. Kama kumfukuza basi mumfukuze kwa utaratibu tu, hata msimfanye chochote kibaya. Sawa, nashukuru sana, nimekuelewa. Kwa hiyo haya majani ni uhakika nitambamba yule mchawi. Ndiyo, haya majani ni uhakika yatakufanya uone kila kitu ambacho yeye hatojua kama mnaona kila kitu. Asante sana. Juma alimshukuru sana huyu mdada na kumwaga kwa muda huu, ambapo yeye moja kwa moja alirudi nyumbani kwake. Juma alipofika kwake, alienda kuwasalimia tu ndani. Kisha akaweka vizuri mzigo aliyokuwa amefika nao pale, na baada ya hapo sasa akatoka nje. Alichukua kinu kidogo na kuanza kuyaponda ponda ile majani. Ila muda kidogo mtoto wake alifika pale alipokuwa anaponda ponda, alafu akamuuliza Juma, "Baba, kwa nini unapenda uvivu wa mama?" Juma alishangaa sana na kujikuta akiacha hata kuponda ponda ile majani.
Aliingia ndani, alafu akamkunja Ana. Ah, jamani shemeji, nimefanya nini tena? Mchawi mkubwa wewe, mchawi mkubwa wewe. Umemaliza kwa mke wangu sasa, umeanza kwa mwanangu, si ndio? Mariam akamsogelea ili kujua kwamba tatizo ni kitu gani. Kwani Juma kuna nini? Nenda ukamsikia yule mtoto nje anaongea. Mtoto gani? Mtoto wetu anaongea sababu ya uchawi wa huyu binti. Haki ya Mungu eh. Unajua unachekesha sana wewe Juma. Sasa kuongea kwa huyo mtoto na Ana kuna uhusiano gani? Ina maana siku zote hizi ulikuwa hujui kama mtoto wako anaongea? Ameanza kuongea huyo mtoto siku ya kwanza anazaliwa. Sembuse kwa sasa. Mimi nilishamzoea mbona. Ulitaka mtoto wako awe bubu eh? Si ndio jibu lako hilo ulikuwa unalitoaga mwanzo? Alafu huo uchawi wa Ana unaokega nao? Mke wangu, huyu Ana ni mchawi. Hebu mwache binti wa watu bwana. Mariam alimvuta Ana pembeni na kuongea na mumewe. Unajua mara nyingine wewe unafanya vitu kwa kufikiria, sio unakurupuka tu. Una ushahidi gani Ana kwamba ni mchawi? Pole mke wangu, najua sio akili zako hizo. Najua huyo Ana ameshakuteka kiakili. Mwacha niteke tu, mimi nimesharidhika. Hilo jibu lilimkera sana Juma kiasi kwamba alienda nje na kutupa ile dawa kabisa na kurudisha kinu ndani, maana anayemhangaikia tayari amesharidhika, kwa hiyo akaachana nayo. Juma siku hiyo alichukia sana. Moja kwa moja alienda kulala tu, kwani alikuwa na hasira sana, hata chakula cha usiku hakukihitaji kula wala nini. Kwa hiyo ni Mariam tu na Ana ndio waliokuwa wanakula. Dada, sasa shemeji hali chakula? Atajijua mwenyewe kama amedhira mimi nifanyaje? Dada. Ana hakumalizia kula, bali aliinuka na kumfanya Mariam amuulize. Vipi, mbona huli tena? Nimeshiba ghafla dada. He? Haya. Basi Mariam aliendelea zake kula kile chakula na alipomaliza alienda zake kulala, ambapo alimkuta Juma amelala huku akiwa na mawazo mengi sana. Hata Mariam hakujisumbua kumuuliza wala nini, kwani alilala tu. Kwenye mida ya saa 7 za usiku, Juma alijihisi njaa sana, yani hakuwa na namna zaidi ya kuamka na kwenda kula. Alitoka na moja kwa moja alienda mezani, maana bado chakula kilikuwepo mezani. Basi akapakua na kuanza kula. Muda kidogo alitoka na Ana ambaye alishangaa. Ha, shemeji, ndio unakula muda huu? Ndio unataka kuniroga au? Ana hakujibu kitu zaidi, aliamua tu kuondoka zake na kurudi chumbani. Baada ya kumaliza kula ndipo aliporudi tena chumbani kwake kulala. Mapema kabisa siku ya leo, Juma alijiandaa na kuondoka zake, maana alikuwa na mawazo sana. Ingawa aliamka usiku kupata chakula cha usiku, ila alikuwa na mawazo sana iliyompelekea kuwa na njaa sana. Ila asubuhi hii hakula wala nini. Moja kwa moja leo alienda kwa mama yake. Yaani hakutaka kupitia popote pale zaidi ya kwenda kwa mama yake, maana huko aliona kwamba anaweza kuelewa mengi sana. Juma alipofika kwao, cha kwanza kabisa alikula kwanza, na ndipo alipoongea na mama yake, ambapo alimweleza tena kuhusu yule msichana wake wa kazi na kuhusu mtoto wake alivyomwambia na jinsi alivyojibiwa na mkewe. Pole sana mwanangu. Ila hii yote Juma unayepitia ni ile inayoitwa asisikie la mkuu vunjika guu. Hakuna hata mke mmoja uliyeona aliyekuwa na baraka kwangu. Yule wa mwanzo sikumpenda hata kidogo, na ninamchukia hadi kesho. Haya, ukaja na mauzauza haya Mariam. Yaani ukutaka kusikia la muadhini wala la shambani. Yaani wewe ulichoamua umeamua tu. Familia nzima tulikwambia Juma, huyu Mariam hakufai. Familia yake yenyewe inalalamikia na mlalamikia. Ukadai oh, atanifaa sana, atabadilika. Haya, kiko wapi sasa? Unajuta kila siku mwanangu. Haya, na kuhusu mtoto wako Usishtuke ile siku alonisonya, uje ushtuke kukwambia kwamba unaupendea nini uvivu wa mamake. Na mimi nakuuliza kama huyo mtoto wako, unaupendea nini uvivu wa mkeo? Mama jamani, yani ni wewe badala kunifariji ndo kwanza unanikandamiza. Nikufariji nini sasa Juma? Kuna cha kufarijiana hapa jamani? Eh? Mara ngapi nimekupa jibu kuhusu hayo mauzauza ya nyumbani kwako? Mara zote sikubaliani na uvivu wa mkeo. Mwache akomeshwe na huyo binti. Kama ni mchawi kweli mwache, yule mkeo amezidi. Juma aliona leo ndio amekoma kabisa kuja kumuuliza mama yake, ingawa ni mara nyingi tu huwa anakuja kumuuliza. Basi muda huu aliamua kuondoka zake Juma. Mariam akiwa na Ana nyumbani. Yule Ana alimlalamikia Mariam kuhusu swala la yeye kuitwa mchawi. Yaani alikuwa akilalamika huku analia. Dada, yani mimi mchawi mimi. Yaani dada, hata huo uchawi wenyewe siujui. Hata uchawi unafanywaje dada, yani siujui kitu. Alafu mtu anatokea tu ananiita mimi mchawi dada. Kweli jamani, roho inaniuma dada. Pole mdogo wangu, pole sana. Hakuna mtu mchawi kwenu. Kama mmenichoka dada, niambieni tu mimi niondoke. Utaenda wapi sasa Ana? Nitaenda kurandalanda tu huko mitaani. Siwezi dada kuvumilia kuitwa mimi mchawi. Yaani nikawe mchawi mimi amani. Basi Mariam akafanya kazi ya kumpa moyo pale ili Ana asijihisi vibaya. Maana Mariam hakuna chochote kibaya alichokihisi kuhusu Ana. Alafu akamuuliza Ana, leo utapika chakula gani cha usiku mdogo wangu? Kwani unataka chakula gani dada? Chochote tu utakachopika nitakula. Sawa dada, nitapika unachotaka wewe. Utajuaje mimi ninachokitaka? Kwani sijui ni kitu gani unapenda jamani dada? Tumeishi muda mrefu, lazima nijue. Najua mambo yako mengi tu. Mariam alitabasamu na alifurahi tu vile alivyokuwa anajibiwa na Ana. Hii siku bwana, Juma alichelewa sana kurudi nyumbani, maana alirudi wakati muda umeenda sana, kwa hiyo moja kwa moja alifikia kulala. Na hivi mkewe hakuwa na muda wa kumuuliza chochote, ndio kabisa yani. Kulipokucha asubuhi tu, Juma alijiandaa kwa ajili ya kuondoka na wala Mariam hakujisumbua kumuuliza. Hii ikawa ndio ratiba ya Juma kwa siku. Yaani kwa wiki nzima Juma alikuwa akifanya ratiba hii ya kuchelewa kurudi na kuwahi kuondoka. Sasa Mariam leo alipokuwa amekaa, Ana alienda kumuuliza. Dada, mbona shemeji siku hizi anachelewa sana? Sijui mwenyewe na matatizo yake. Ila dada, wewe ndiye unayetakiwa kuyajua matatizo ya shemeji. Yaani wewe ndiye unayetakiwa kujua kuwa ni kitu gani kinamsumbua. Hatuna ratiba hiyo humu ndani. Ukiwa vibaya unatakiwa mwenyewe kusema. Alafu kingine, yaani Juma huwa haumwi. Jamani, tena haumwi kabisa. Mgonjwa mgonjwa ni mimi tu humu ndani. Tena nimepumzika sana sasa hivi. Ila mimi huwa naumwa sana. Ila Juma iko fresh tu kila siku. Ila dada, kuna umuhimu wa kumuuliza, vipi, mnashiriki tendo la ndoa? Yaani toka nijifungue, sitaki kabisa hayo mambo. Nahisi kama nitabeba tena mimba nyingine na mimi sitaki kuzaa sasa kabisa. He, dada wewe jamani. Yaani kila sehemu upo. Kivipi? Uvivu upo, kutokupenda kulea upo. Sasa hivi tena wasiotaka kuzaa upo. Du, dada we noma. Ndio, mimi kama uvivu najijua. Jamani, tena toka niko mdogo, mimi ni mvivu hatari. Nakumbuka wakati niko mdogo niliwahi kujisemea kwamba mimi nitaweka wasaidizi wa kazi hadi wa kuniogesha na kunilisha. Kwa hiyo kwa sasa uvivu nimepunguza. Maana sina wazo hilo, ila mimi ni mvivu sana. Na ninajijua na hata Juma mwenyewe analijua hilo pia. Ila hongera dadangu. Maana hicho kipaji chako du, wengine hawapendi kujisemea. Ila wewe unajisemea kabisa dadangu, tena kwa furaha zote. Kama muda huu unataka nikalale. Ni kweli Mariam muda ule ule aliinuka na moja kwa moja akaenda zake chumbani kulala. Naam, Juma akiwa kazini siku hizi mara nyingi sana kuna mdada alijikuta huwa anaongea naye hadi muda unaenda sana, alafu ndipo anaenda nyumbani kwake. Ndio maana alikuwa akichelewa sana Juma kurudi nyumbani. Mdada huyu alikuwa anaitwa Pendo. Ni mara nyingi sana alikuwa akimuuliza Juma kuhusu matatizo ya familia yake.
Kwa kweli Pendo, wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Una upendo kama jina lako. Hebu ona jinsi unavyojidai. Hadi huwa napata amani na faraja. Ila tatizo huwa una mambo unanificha. Mimi huwa nataka nikushauri vyema tu kuhusu familia yako. Lakini kuna mambo huwa unanificha Juma. Kama yapi? Mengi tu. Hata huwa sikuelewi nini kinachokutatiza. Maana muda wote unasema kwamba ni familia ndio inakutatiza. Mimi kama mimi naumia sana kusikia hayo Juma. Na kuhurumia kwa kweli, ila nitakusaidiaje? Hapo ndio pagumu. Waliongea mengi kama kawaida yao, kisha ndipo Juma kaondoka zake. Ila wakati anaondoka aliongozana na rafiki yake aliyekuwa anaitwa Hakim, ambapo rafiki yake huyo alimwambia Juma, ndugu yangu, yule mdada Pendo anaonyesha kukupenda sana, lakini kwa nini hutaki kumtongoza? Ah, jamaa yangu, si unajua kwamba nina mke mzee? Ndio, ila inavyoonyesha huyo mkeo ndo anakufanya ukae ofisini hadi muda huu. Najua familia yako ingekuwa na amani, basi ungekuwa unawahi kurudi, ila familia yako haina amani, ndio maana unajichelewesha. Kwa hiyo unataka nifanye nini mzee? Kuwa na Pendo. Ningekuwa mimi ndo wewe, ningekuwa na Pendo tu. Angalia upendo wake kwako. Yule binti kakuelewa vibaya mno. Juma alitabasamu na kuagana na rafiki yake, ila njiani aliona kama maneno ya rafiki yake na ukweli ndani yake, ila hakujua kwamba ataanzia wapi, ukizingatia yule Pendo amezoeana naye sana. Je, ataanzia wapi kumuhitaji kimapenzi? Hapa palikuwa pagumu sana kwa Juma. Kama kawaida, Juma alifika usiku na kukuta ndio wanakula. Walisalimiana na kutaka kwenda chumbani, ila kabla ya hapo Ana alimuuliza Juma, "Shemeji, mbona siku hizi huli usiku, tatizo nini?" Unaniuliza hivyo wewe kama nani? Jamani shemeji, sio hivyo. Nimekuuliza tu kwa uzuri tu shemeji, maana sielewi, naona siku hizi unafika na unapitiliza tu kulala. Juma hakujibu zaidi, alienda zake chumbani kulala kama kawaida yake. Ana alimwangalia Mariam na kumwambia, "Dada, unaweza kupoteza ndoa yako kwa ujinga wako." Kwa hiyo mimi mjinga, si ndio? Hapana dada, ulimi umeteleza tu. Nilitaka kukuuliza ni kwa nini humlazimishi shemeji kuja kula. Yule ni mtu mzima bana. Nianze kumbembeleza chakula? Nikakabani naye kama tunalishana na mtoto. Huyu mtoto wangu tu mwenyewe sijawahi hata mara moja kuchukua chakula na kumlisha. Sembuse mtu mzima, sifanyi hiyo kazi mimi. Ana alimwangalia na kuishia kuguna tu, maana alishindwa hata kuendelea kumweleza. Msikilizaji, asubuhi ya leo bwana, Mariam aliwahi sana kuamka kuliko siku zozote zile, na alipoamka moja kwa moja alienda nje kuangalia jinsi mboga na mahindi aliyokuwa ameyapanda Ana ilivyokuwa inachipua. Basi akamwambia Ana, yani hadi raha, vitu vimestawi balaa. Ni raha kwa kweli dada, kila kitu ni maamuzi tu. Ni maamuzi ndio, ila usiwe mvivu kama mimi. Maana ukiwa mvivu kama mimi hakuna utakachoweza. Sasa Ana, leo nataka tuende pamoja kuangalia samaki. Nimetamani sana kula samaki, ili huyu mtoto tumwache. Upo tayari? Ah, dada hapana. Kwa nini mtoto tumwache? Nani atambeba sasa? Mimi nitambeba mwenyewe dada. Sawa, nenda kajiandae basi. Ana alienda kujiandaa, kisha alipomaliza akambeba mtoto alafu akaongozana na Mariam kwenda huko kwenye samaki, ambapo Mariam alikuwa akienda zamani sana, ila kwa kipindi hiki hakwenda siku nyingi, kwani kuna mtu alikuwa akimpitisha samaki, ila hakupita pia kwa kipindi kidogo. Ndio maana leo aliona bora aende tu kununua yeye mwenyewe. Walifika na kumnunua samaki bwana, ila kuna mtu ambaye anamfahamu Mariam. Alipowaona aliwasalimia na kumvuta Mariam pembeni, kisha akamuuliza, Mariam, huyu binti umemtoa wapi? Kwa nini unaniuliza hivyo? Nimekuuliza tu Mariam. Ni mdadangu wa kazi. So mtu mzuri, hakufai huyo. Kwa nini? Macho yake yanafuka moshi. Mariam alimshangaa huyu mtu, kwani kila siku huwa anamwangalia Ana na wala haoni kitu cha namna hiyo. Kisha Mariam akamwambia huyo mtu, hapana, mbona macho yake yako sawa tu. Kisha yule mtu akamwambia tena Mariam, tena Kiangalia vizuri, utaona yanawaka moto. He, jamani, hebu niache na familia yangu bana mimi. Mariam aliachana na huyu mtu kisha alirudi kwa Ana na kuondoka naye kuelekea nyumbani. Sasa wakiwa nyumbani tu, muda huu walikuwa nje, halafu Mariam akamwambia Ana, basi Ana, kalete maji uwaoshe wa samaki. Ana alienda kuleta maji na kusogeza wale samaki kwa Mariam na kisha akamwambia, dada, waoshe tu wewe mwenyewe. Kwa nini Ana? Mimi sipendi shombo ya samaki. He, kwa mimi ndo napenda. Hata mimi sipendi shombo. Napenda kuhala tu, siwezi kuosha wa samaki mimi. Mariam alikuwa akiongea hayo huku akimwangalia Ana. Alikuwa akimwangalia Ana machoni kwani alitaka kujaribu kuona kile ambacho yule mtu alikuwa amemwambia, ila hana kujibu kitu. Sema baada ya Mariam kumwangalia sana Ana, akajikuta akivuta wale samaki na kuanza kuwaosha, na kisha alienda yeye mwenyewe jikoni kuwakaanga. Kwenye mida ya saa 1 jioni, Juma alirudi, ila alivyowasalimia tu alipitiliza moja kwa moja chumbani. Basi kwenye mida ya saa 2 walitenga chakula, huku Ana akimwambia Mariam, dada, leo shemeji amewahi kurudi, nenda kamuite aje kula. Ana, nilishakwambia kwamba mimi sifanyi upuuzi. Yule ni mtu mzima, aje mwenye kula chakula kikataa, achana naye. Ana alitikisa kichwa ila hakusema zaidi. Basi waliendelea kula tu na maongezi mengine. Leo Juma kama kawaida yake bwana aliondoka, ila siku hizi alikuwa hajishughulishi kabisa na chakula chapo nyumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa akiondoka bila kula chakula chochote. Alipofika kwenye shughuli zake tu, Juma akakutana na hakimu kwanza, ambaye alimwambia, leo nimekuandalia mazingira Juma, ushinde wewe tu. Mazingira gani hakimu? Sijakuelewa. Sikia nikwambie, nikueleze mapema kwamba Pendo anakufaa wewe. Twende nyumbani kwa Pendo bwana. Juma alikubali tu. Kiukweli kwa sasa alianza kumchoka mkewe kwa tabia zake. Basi bana, moja kwa moja hakimu alimpeleka nyumbani kwa Pendo na kumwacha hapo, ambapo Pendo kwanza alikuwa anaendana naye. Unajua nini Juma? Rafiki yako kanieleza, ila ubaya ni kuwa mimi huwa sitembei na wanaume za watu. Pendo, ila sijakuangusha. Kuna rafiki yangu yupo na yeye anahitaji sana mtu wa kufarijiana naye. Yupo chumbani tayari. Juma moja kwa moja alienda kwenye chumba alichoonyeshwa, akaingia hapo na kumkuta mwanamke kalala, huku mgongo ndio ukiwa juu. Alimsogelea na kumpapasa mgongoni, ila ghafla akasikia sauti ya mtoto wake. Yaani baba, unataka kumsaliti mama? Juma alishtuka na kuangalia huku na kule bila kuona yoyote, ila alimwacha yule mwanamke na kutoka nje. Hata Pendo alimshangaa, kwani Juma aliondoka kwa uwepesi sana. Hakupita tena kwenye shughuli zake, kwani moja kwa moja alikuwa akielekea nyumbani kwake, huku akiwa na mawazo sana. Juma akawa anajisemea, hivi yule mtoto wangu ni mtoto kweli au kuna namna hapa katikati? Mariam nilimpa kweli mimba au alikuwa kidanga nje? Na mashaka na yule mwanamke. Basi tu ninampenda na sina cha kufanya. Juma alirudi hadi nyumbani kwake, ambapo kwa muda huu aliwakuta wote mezani wakiwa wanakula, huku Ana kila yeye na kumlisha mtoto. Basi Juma aliwasalimia na kutaka kupitiliza chumbani, ila mtoto akamwambia, njoo tule baba, najua una njaa. Juma alimwangalia huyu mtoto wake bila hata kummaliza kwa kweli. Akitaka kumfanya ni kiumbe cha ajabu anashindwa, maana huyu mtoto anaongea kawaida, tena sauti ya kitoto, na pia ana muonekano wa kawaida, ila jinsi anavyofanya mara ongee mara nini mara, ndo vitu vilivyokuwa vinamwogopesha mno mule ndani. Juma hakusema kitu, ila alikana kuanza kula. Wakati anakula kauliza, chakula kapika nani? Alikuwa akiuliza huku akimwangalia Mariam, ambapo Mariam akajibu, kapika Ana. Si ndo mpishi humo ndani? Kwani unaona kapika nani?
Naona kama umepika wewe, maana ladha ya chakula ni kama umekipika wewe. Muda ule ule mtoto wao akajibu, ndiyo, amepika mama, ndio maana na mimi nakula. Yaani humu ndani huwa akiongea huyu mtoto inakuwa kama ni ajabu sana. Kwa hiyo huwa hakuna hata mtu mmoja ambaye anamjibu pale mtoto huyu akiongea. Huwa hakuna anayejibu, hakuna anayeuliza swali, wala hakuna anayehoji. Kwa hiyo wote walikaa kimya na kuendelea kula tu kwa muda huo. Juma alipomaliza kula aliamua kwenda zake chumbani, kwani alikuwa na mawazo mengi sana, haswa ni mawazo ya juu ya kilichokuwa kimetokea. Muda kidogo Mariam naye akaenda chumbani kwa mume wake na kuanza kuongea naye. Mume wangu, mbona leo mapema sana siku hizi? Hata sijui umeanza mpango gani huo wa kurudi usiku wa manane. Mariam, wewe acha tu. Niache kitu gani? Nisipokuuliza naonekana sio mke mwema. Alafu nakuuliza hapo napewa jibu la niache tu. Maana yake nini? Ndio maana mimi huwa siulizi wala nini. Ni nani kakwambia kwamba usiponiuliza unaonekana sio mke mwema? Ni yako kabinti ana. Yaani kila siku ambavyo uli chakula ananilazimisha nije nikuulize kuwa kwa nini uli. Sijui jambo kidogo tu nikuulize, anasema mpaka chakula anasema nikuletee kwa chumbani. Sasa mapenzi ya hivyo kwetu mimi kiukweli siwezi kwanza. Mimi sina kawaida ya kuwa na mapenzi yaani ya kijinga kijinga kiasi siku. Kwani kumuuliza mumeo ni ujinga? Ni ujinga ndio. Kama jibu lenyewe ndio hilo unalonijibu mimi sasa hivi. Eti Mariam acha tu. Sasa ujinga mimi sikuulizi tena kwanza. Juma hakusema neno, badala yake aliamua tu kujilaza, maana angesema wangeweza kuanza kufokeana. Usiku wa leo wakati wamelala, kuna muda Mariam alishtuka. Na kilichomshtua ni simu yake, maana leo hakuizima wala nini. Kwa hivyo aliichukua ile simu na kuiangalia. Alishangaa sana kuona mama yake anampigia kwa muda ule, ila aliipokea na kumsikiliza. Mama, mbona usiku sana? Ndio, ni usiku, sababu mambo yenyewe ni ya usiku usiku. Kivipi mama? Mariam, leo nimekutana na mtu, yaani karopoka mengi sana kuhusu wewe. Yapi hayo mama? Unajua kaanza kunieleza toka kipindi wewe upo na mimba ya mtoto wako huyo hadi kipindi umejifungua. Kumbe mama mkwe wako ndiye aliyekuletea dawa ya wewe kuweza kujifungua. Ndiyo mama. Ila yule mama huwa hakupendi. Unajua nilishangaa kipindi umejifungua alivyojifanya na akakupenda hadi akafanya kazi zote humo ndani kwenu. Anafua, anapika, yani kama sio mkwe. Wakati kwa kawaida huwa hakupendi. Mama, hata mimi naelewa hilo. Ila mimba ilivyokaa muda mrefu ndo ilinipatia shida. Na mara nyingi yeye alikuwa akijaribu kuniletea dawa mbalimbali. Kwani huyo mtu kasemaje? Unatakiwa kuja huku nyumbani mwanangu. Alafu kwenye mida ya saa 8 usiku kuna sehemu tutaenda kwa ajili ya tiba. Mama, ni wapi huko? Mbona mimi usiku sana? Unahitaji kupona ula? Unajua mimi naumia kiasi gani kama mamako? Hata muda huu nimekupigia simu sababu naumia sana. Jitahidi uje kesho. Sawa mama, nimekuelewa. Basi Mariam aliagana na mama yake, na kwa muda huo huo sasa ndio Mariam aliweza kulala vizuri kabisa. Leo Mariam alichelewa kuamka, maana siku nyingine huwa anawahi, ila leo hii alichelewa sana hadi alijishtukia na kujiona kama vile hayupo sawa baada ya kuangalia muda na kuona kuwa ni saa 5:30 za asubuhi. Mariam aliamka na kujinyosha, maana alikuwa amechoka sana. Alienda kuoga kwanza, alafu ndo akatoka. Ila muda huu alikuta Ana na mtoto wake wapo nje kabisa, ikabidi atoke kwenda kuwasalimia. Jamani Ana, mbona nimelala sana leo? Pole sana dada, nilikuwa kupalilia. Mariam aliangalia ile shamba lao dogo na kuona limepaliliwa kabisa, hata jani hakuna. Basi alimpongeza sana Ana. Hongera sana mdogo wangu. Yule mtoto wao akadakia. Hongera na wewe mama. Mariam hapa tu ndipo palipomaliza nguvu kabisa, kwani aliondoka na hakutaka hata kuendelea kuisikiliza ile hongera ya katoto chao.
Aliporudi ndani moja kwa moja alienda kunywa chai, ila alikuwa na mawazo sana na vile vile alikuwa na uchovu sana siku hiyo. Alipomaliza kunywa chai alirudi chumbani na moja kwa moja alichukua simu yake na kumpigia simu mama yake, maana alijiona ni wazi ya kwamba hatoweza kwenda kwao. Mama, samahani, sitaweza kuja leo, yaani nimechoka hapa balaa, nahitaji tu kulala. Mariam, yaani unafanya uvivu hata kwenye mambo yanayokuhusu jamani? Sio uvivu mama, nimechoka sana. Umechoka umefanya nini? Kwani mwanangu eh? Najua kama kazi za nyumbani hufanyi. Sasa huko kuchoka unachokaje chokaje mwanangu? Yaani mama, hata sijui jinsi ya kukuelezea. Ni kweli sifanyi chochote ila nachoka balaa. Naomba nije kesho mama. Nimekumbuka kitu mwanangu. Naomba usishiriki na mumeo tendo la ndoa mpaka tutakapomaliza haya mambo. Usijali mama, kwanza hata hamu ya kushiriki sina wala nini. Hata usijali kuhusu hilo. Basi Mariam akaongea na mama yake na kupatana naye kuonana naye kesho yake. Juma akiwa njiani kurudi nyumbani kwake, alipita ile njia ambayo huwa anakutanaga na yule binti, na alivyopita tu alisimama mahali pale akiangalia angalia, na baada ya muda kidogo ile binti naye alisogea eneo lile na kumsalimia Juma. Kisha Juma aliongea naye. Kuna kitu sielewi kuhusu mtoto wangu. Kitu gani uelewi? Yule mtoto anaongea. Jambo la ajabu sana. Sio jambo la ajabu. Ulitaka mtoto wako awe bubu? Mbona wanadamu hamna shukrani? Lakini asingekuwa anaongea napo ungesema nini? Kwamba mtoto huyu kaongea mapema mno, si ndio? Lakini napo kaongea mapema bado tena mnamsema. Sina maana hiyo. Hebu fikiria, kuna siku nilipata mwanamke alafu nikasikia sauti ya yule mtoto eti baba, unataka kumsaliti mama. Ila kwa nini unataka kumsaliti mkeo? Jamani, mimi ni mwanaume, ni mwanadamu mimi ambaye nimekamilika kabisa, na mimi nina uhitaji na uhitaji, ila mke wangu hataki. Huyu binti alimwangalia Juma. Kisha kuna maua fulani akayachuma na kumwambia Juma, nenda kamnusisha haya maua mkeo, alafu utapata wasaa wa kufurahia naye tendo. Kwa hiyo nisimwambie, si ndio? Ndio, usimwambie chochote. Hata usimwambie kwamba unahitaji. Yaani unamnusisha tu haya maua na kisha utalala naye utakavyo. Nimekupa tiba leo Juma. Nadhani utafurahia ndoa yako. Asante sana, maana yule mwanamke kila siku analalamika kwamba amechoka jamani. Ah, ananikosesha raha kabisa. Basi Juma alichukua yale majani na kuweka vizuri mfukoni, alafu aliagana na yule binti na kuondoka zake kwenda nyumbani kwake. Naam. Juma alifika muda ambao walikuwa wanakula mle ndani kwake. Kwa hiyo na yeye alienda kujumuika nao kupata kile chakula kwa pamoja. Basi walimaliza kula, ndipo alipoenda ndani kuoga na kumsubiri mke wake sasa. Muda kidogo ndipo Mariam naye alipoingia chumbani huku akilalamika kwamba kama kawaida yake amechoka. Jamani, leo nimechoka. Yaani nimechoka sana leo. Pole mke wangu. Asante, hata sitaki tuongee sana. Tulale tu muda huu. Sawa, tulale. Mariam alipanda kitandani na kujilaza kabisa. Hapo hapo Juma alitoa yale maua na kumnusisha Mariam, ambapo Mariam aliinuka yeye mwenyewe kitandani na kumkumbatia Juma, na hapo Juma alibahatika kulala na mkewe katika kipindi ambacho Mariam alijifungua. Juma alikuwa na furaha sana leo. Alijikuta tu alishukuru vile ambavyo yule binti amemsaidia ile dawa. Basi wakalala hadi asubuhi. Mariam alikuwa wa kwanza kuamka na kumuuliza mume wake, tumefanya nini sasa Juma? Kwani tatizo liko wapi mke wangu? Sio tatizo liko wapi? Nakuuliza tumefanya nini? Ngoja nikuoneshe tulichokifanya. Juma alichukua yale maua yaliyobaki na kumwambia mkewe, hebu nusa ya maua uone. Mariam alinusa yale maua na muda ule ule Mariam alilegea na kuanza kumkumbatia Juma bila kutaka kumwachia. Basi Juma alifurahi sana na kupata wasaa mwingine wa kulala na mke wake. Baada ya hapo ndipo akajiandaa na kuondoka zake. Kwa hiyo alimwacha tu Mariam akiwa amelala.
Yaani haya maua msikilizaji, sijui yanapatikana wapi na mimi niyapate kudadadeki. Ningewanusisha mashabiki wote wa kike. Natania, tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Mimi msimulizi naitwa Uncle J.